So karibu tena kwa mara nyingine tuweze kuzungumza kile ambacho kiliendelea, na hii ikiwa ni mwendelezo wa yale mambo ama sababu zinazopelekea mahusiano sasa kuweza kuvunjika mara chache sana, yani kuvunjika kwa muda mfupi sana. Kipi ambacho kiko nyuma ya pazia? Karibu sana. Hizi ni Siri za Mafanikio. Huu ni mwendelezo wa kile ambacho tulianza kukizungumza, lakini kama hujaitizama ile video ya kwanza, basi nenda kwenye description hapo nimekuwekea link, ama unaweza ukaingia kwenye account yetu ya YouTube Siri za Mafanikio, and then unaweza kukutana na hiyo video ambayo inaeleza mambo matano yanayopelekea mahusiano kuweza kuvunjika kwa haraka zaidi. So subscribe, karibu sana, na kama unaweza kujoin WhatsApp channel yetu, link nimekuwekea hapo kwenye comment section, basi kule utaweza kujifunza mambo mengi zaidi yanayohusiana na mafanikio pamoja na kuongeza maarifa katika mambo mbalimbali. Karibu sana, hizi ni Siri za Mafanikio. Kama hujasubscribe, tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe. Karibu. Okay, tunaendelea. Tuliishia kwenye jambo la tano. Sasa jambo la sita katika kile ambacho tunakiendeleza ni watu hawajui mawasiliano mazuri, kwa maana kile kitu ambacho kinatakiwa kifanywe kila siku, mawasiliano yale hayawi mazuri kama mwanzo yalivyotarajiwa kuwa. Imagine wakati unaanza kumtafuta huyo, unamuita bibi mama wako, unamuita chibaba wako, unamuita husband material, unamuita future wife, haukuanza kama mnavyoishi sasa, kwa maana ulianza na mawasiliano mazuri. Key trick kwenye mahusiano ni mawasiliano mazuri. Hakuna uhusiano unaoanza bila kuwa na mawasiliano mazuri. Fuatilia stori za mtu yoyote yule. Angalia wale watu wote ambao wanaishi kwenye familia, wanaishi kwenye uhusiano, and then kawaulize ilikuwaje kuwaje ukampata huyu. Sababu ya kwanza ni mawasiliano. The way alivyomwenda kumapproach, the way alivyokutana naye, the way walivyounganisha hadi wakasema wanaungana. Either inaweza kaa kwenye daladala tu, sister mambo poa, mzima, unaelekea wapi? Slowly, yani language fulani hivi ambayo inasikika na language fulani ambayo inamshawishi mdada kuweza kusikiliza, na pia language fulani ambayo inamshawishi mkaka kuweza kuendelea kutupa verse kwa huyo mdada. Sasa imagine kama unaenda kumapproach mdada and then unaanza hello sister, mambo poa, unaendeleaje, vipi harakati, safi. Sasa dada nina maongezi na wewe. Okay. Imagine unapata moto hata kuendelea kuongea kile kitu, basi utaamua tu kusema bana, hivi ndio hii gate zinaweza sehemu fulani, ndio inaishia hapo. Lakini ukakutana na mdada anakuambia hello sister, mambo poa, salama za kwako? Niko poa, unaendeleaje? Ah, niko salama, nashukuru Mungu. Vipi upande wako? Just ina create mawasiliano ambayo yanakuja kukusababisha wewe kuweza kuingia kwenye uhusiano na yule mtu, kwa kuwa tayari kuna chemistry nzuri ya mawasiliano nyuma, na ndio maana mtaendelea kuwasiliana, mtabadilishana mawasiliano, mtu atachukua namba and then mtawasiliana. Mwisho wa siku utafahamu kwamba huyu mtu ananifaa kuwa naye kwenye mahusiano ama ananifaa kuwa naye mtu wa karibu kama rafiki tu, na mwisho wa siku mambo yatakuwa sawa zaidi. So kitu cha kuzingatia zaidi kwenye issue ya mapenzi, basi kuwe na mawasiliano bora ambayo yatamfanya mtu aweze kuishi vizuri. Jambo lingine ambalo ni la saba linalopelekea mahusiano sasa kuweza kuvunjika kwa haraka zaidi ni wengine wanaingia kwenye mapenzi wakiwa hawajapona moyo. Mtu anajaribu kuingia kwenye uhusiano akiwa ametoka kuvunjwa, ametoka kuvunjwa vipande vipande, ametoka kusalitiwa na mtu ambaye alimkabidhi moyo, kumbe yeye anautaka mwili wake aweze kuchezea. Sasa watu kama hawa wanakuwaga ni danger zaidi, na ukishafahamu kwamba huyu mtu ametoka kuumizwa kwenye mapenzi na ameanzisha mapenzi na wewe, basi una nguvu kubwa sana ya ziada kuweza kufanya, kwa sababu kila jambo utakalokuwa unalifanya atakutafsiri kama yule aliyotoka kumuumiza baadaye. Hatakuwa na imani kama ile ambayo ipo, kwa maana una nguvu kubwa sana za kutumia ili mradi uweke kwenye mstari ulionyoka. Mtu ametoka kuumizwa jana, leo tayari anasema nimepata soulmate, nimepata kipenzi changu. Tatizo ni kwamba majeraha ya zamani huingia kwenye mahusiano mapya. Ndio maana utakuta ana wivu kupita kiasi, haamini chochote, anaogopa kila message, ana overthink kila mtu. Kabla hujampenda mtu mwingine, jaribu kwanza kuponya moyo wako, japo ni ngumu kuponya, lakini subiri hata maumivu yapoe kidogo, kwa maana umetoka kuachika wiki iliyopita, subiri miezi kadhaa and then ingia kwenye uhusiano mwingine. Lakini ukijaribu kuingia kwenye mahusiano mapya yaliyokuwa bado na maumivu ya siku zilizopita, hii itakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu maumivu uliotoka nayo kule utayaleta huku na ukute huku ni sehemu salama zaidi, haihitaji wewe kuweza kuleta haya maumivu yako uliyoleta. Mwisho wa siku unapelekea kuwa na maumivu zaidi na mahusiano yanavunjika tena, unaendelea kuongeza maumivu na kutonesha vidonda vilivyopona. So mtu ukitoka kuumizwa, subiri maumivu yapungue ndio ingie kwenye uhusiano mwingine. Usifosi kubambikiza mambo, itakuja kuwa hatari zaidi kwenye mahusiano yako, kwenye akili yako na pia kwenye maisha yako ya mapenzi.
So jambo lingine la nane ni kuhusiana na fedha imekuwa kipimo cha upendo. Wanawake wanaamini sana ukimpatia pesa mwanaume, ukimpatia pesa mwanamke, basi mwanamke anaamini kwamba hapa ndio napendwa. Japo pesa ni muhimu sana kwenye mahusiano. Usijidanganye brother, usijidanganye sister kwamba unaweza ukaishi na mtu kwa kumvumilia akiwa hana pesa. Ndio itakuwa ni kama vile kauli, atasema mimi nitakuvumilia hata ukiwa na shida. Ndio shida zipo. Je, yeye sio binadamu? Mara nyingi sana wanawake wanaongozwa na hisia. Yeye ni binadamu. Kuna muda atahitaji kupata kitu fulani atakikosa, alafu kuna muda mtu atakuja kutumia ile fursa ya unyonge aliyopitia kwa muda mrefu kuweza kujipenyeza hapo hapo na kuweza kufanya jambo lake ambalo analitaka. Imagine mke wako amekuvumilia zaidi ya miaka 10 kwenye maisha ya shida na bado hamjapata na anaendelea kukuvumilia. Lakini akatokea tajiri mmoja ambaye akaanza kumuingiza kwenye vishawishi. Japo tunasema kwamba mwanamke akiwa ana msimamo mkali juu yako wewe ataendelea kuishi na wewe, lakini yeye hana hisia, yeye hatamani mambo maisha mazuri, ndio anakuvumilia wewe. Je, kitu gani special ambacho unampatia hadi ashindwe kwenda kwa mtu mwingine? Unakuja kugundua kwamba ni uvumilivu na upendo wa kweli ambao uko moyoni. Sawa. Vipi kuhusiana na huyo aliyekuja sasa hivi, anampa nini? Amekusoma wewe na anakuja kuongeza vitu zaidi yako. Anatafuta upendo wa kweli kwa yule mtu, and then baada ya hapo anaanza kumfanya anafurahi pia. Mwisho wa siku anachukuliwa kirahisi sana. Watu wameamini kwamba kuwa na pesa kwenye mapenzi ndio kipimo pekee, na hiyo imani huwezi kuiondoa kwa zama za sasa hivi. Lazima upate pesa ili mradi maisha yako mazuri. Hata ukipata pesa utapata kila kitu ambacho unakihitaji. Ipo kauli inayosema hivyo, lakini upendo unabakia kuwa pale pale. Sasa linakuja swala zima la wivu. Ndio anakupenda sana wewe, anaishi na wewe, lakini lazima atakuchiti ili mradi apate kitu fulani. Imagine amekuvumilia miaka 10, hauna pesa na anaendelea kuishi na wewe, anavumilia shida zote. Atakusaliti kimya kimya, akachukua zile pesa, lakini upendo wake utakuwa bado upo kwako. Na wewe utajiaminisha kwamba kweli mimi naendelea kupendwa, lakini muda huo tayari ameshakuchiti. Hivyo kwenye mapenzi ni lazima sana utafute pesa. Lazima sana utafute pesa. Kuna vitu vya kawaida sana ambavyo vitakuvunjia credit kwa kulalamika kwamba huna pesa, huna maisha mazuri, una changamoto za kila siku. Mwanamke akilalamika changamoto, mwanaume pia ukilalamika changamoto, penzi lazima litavunjika my brother. Hakuna mwanamke mvumilivu kiasi hicho na hakuna mwanaume mvumilivu kiasi hicho. Kila mtu anatamani kuwa na pesa, kila mtu anatamani kuwa na maisha mazuri. So ili pendo liendelee kuongezeka, basi lazima upate pesa ambayo itaweza kukidhi mahitaji yenu. Ili siku akitarajia ama akichagua kukuacha, basi muoneshe upendo na pesa ikiwepo pia, hata isipokuwa kubwa sana, lakini ule upendo wako asije akaupata sehemu nyingine yoyote. Na ndio maana unaambiwa muweke sana yule unampenda katika akili yako kuliko vitu ambavyo viko pembeni vile vya kutengeneza. Yaani mpatie vitu natural ambavyo wewe binafsi unavyo, hataenda kuvipata kwa mtu mwingine. Pesa watu watatafuta, watampa, na pesa zinafanana. Lakini vipi unamtreat kama mpenzi wako, hiyo ndio inamfanya yaendelee kubakia na wewe. Okay, tuende kwenye sababu ya 9. Sababu ya 9, watu wengi sana hawajitambui wenyewe. Nadhani umeshangaa sana kukwambia hivi, kwa maana mtu huwezi kujenga mahusiano mazuri kama wewe mwenyewe hujui wewe ni nani. Wewe ni mtu unahitaji maisha gani? Unakuta mtu hadi sasa hivi anasema, yaani mimi mwenyewe sijielewi mimi ni nani. Unataka uwe nani? Huelewi. Hapo ni ngumu sana kuweza kufanikiwa kwa sababu hata wewe mwenyewe hujui wewe ni nani. Sasa ili uweze kupata mahusiano ya kudumu na mahusiano mazuri zaidi, inabidi ujitambue kwanza wewe ni nani na unamhitaji mtu wa aina gani. Hapo mapenzi lazima atadumu kwa sababu ushajijua wewe ni mtu fulani, na lazima ukikutana na huyo mwanamke basi utamuelekeza kuhusiana na kile ambacho unakitaka wewe na itikadi zako na falsafa zako, basi hapo itakuwa ni rahisi zaidi. Either mtaendana ama kila mtu ataamua kufuata mambo yake. Lakini ile ya kujitambua, wewe mwenyewe hujitambui, wewe ni nani, unahitaji nini, unahitaji lifestyle gani kwenye maisha yako, hiyo ni danger sana na inapelekea moja kwa moja mahusiano yako yasifanikiwe na asidumu na asifike pale ambapo unatakiwa kufika. Watu wanataka attention yako, watu wanataka mahusiano yako mazuri ama vipi? Jifikirie wewe ni nani na unahitaji nini. Sababu ya 10 ni sababu ya mwisho kwenye video yetu ya pili, ikiwa ni sababu ya zile ambazo zinapelekea moja kwa moja mahusiano sasa yaweze kuharibika sana, ni mapenzi ya sasa yana pressure nyingi sana. Ukifungua Instagram unakuta mpenzi wako akaposti picha kanawiri, kasmile, unaona? Alafu kibaya zaidi ukienda kwenye comment section pale, hey dada, nipe namba yako, hey cute, umependeza, hey nini nini, kauli fulani hivi ambazo kama wewe ni mwanaume ambaye unampenda yule mwanamke, basi lazima kuna wivu utakuja. Hakuna mapenzi ambayo hayana wivu. Yaani wewe utasema tu mimi nampenda kawaida, lakini lazima kwenye kila penzi kuwe na wivu. Unakuta mtu anaingia TikTok, akiingia TikTok watu wanaanza kucomment pale live ile kwamba we ni mzuri, ati figa hivi na hivi, bana njoo unifurahishe kidogo. Kama unavyojua mitandao ina mambo mengi sana. Sasa mitandao ya sasa hivi imekuwa ni danger sana, na ndio maana mapenzi ya sasa hivi yamekuwa na pressure nyingi zaidi kuliko vile mwanzoni, kwa kuwa watu wanajiexpose sana. Mtu ni mzuri lakini bado unajikuta anajiposti kwenye mitandao, anaweka mapicha ya ajabu ajabu, na huku purpose yake ikiwa tena kwambia anajifurahisha tu, hali ya kuwa humo ndani yuko na mpenzi wake na kila mtu ambaye anampenda. Usilinganishe relationship yako na mahusiano ya watu wengine, kwa sababu kila mtu anajua kile ambacho anapitia. Je, mapenzi ya kweli bado yapo? Ndio swali la mwisho ambalo nakuuliza, na pia nitakujibu kama ifuatavyo. Ndio yapo, lakini yanahitaji subra, uvumilivu, mawasiliano, ukweli, heshima na pia kujitambua. Mapenzi ya kweli hayajengwi kwa kuwa na likes ama followers, yanajengwa na watu wawili wanaochagua kuelewana kila siku. Mapenzi ya sasa yanaharibika kwa sababu upendo umeisha duniani, bali kwa sababu watu wengi wamepunguza uvumilivu, uaminifu pamoja na mawasiliano kwa wale ambao wanapenda. Sasa nikwambie tu, kama umesikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho na kuna kitu kikubwa zaidi unakitafuta, basi ni hiki hapa naenda kukuambia kwa sasa. Kama umefurahia makala hii, share kwa marafiki zako. Yule ambaye anasema mapenzi hayafai kila weekend, acha maoni yako hapo chini kwenye comment section. Unadhani ni sababu gani kubwa ambazo nimezielezea hapa, lakini mojawapo sijaielezea na wewe umeshawahi kukukuta ambayo ikapelekea mahusiano yako yakavunjika? Niandike kupitia comment section hapo, na ukumbuka usikimbilie relationship nzuri, bali kuwa na mtu mzuri kwanza ndani ya relation and then mahusiano yenu yatakuwa mazuri sana. Hizi ni Siri za Mafanikio. See you next time. Asante na bye bye.